Barua nzito kwa mastaa wa Bongo. Mwandishi ni Joseph Shaluwa. Messenger na msomaji ni mimi, Ananias Edgar. Kwenu mastaa wa Bongo, mambo zenu, habari za siku bwana, mpo poa? Bila shaka mtakuwa wazima na mnaendelea na pilika pilika zenu za kusaka mkate kila siku kama kawaida. Kwa upande wangu mimi nipo poa kabisa, nimejaa tele hapa mjengoni kama kawa. Labda nifafanue, waraka wangu wa leo ni kwa mastaa wote wa hapa Bongo, na maanisha wasanii wote wa Bongo Flava, Bongo Dance, Bongo Movie na sanaa nyingine za burudani. Najua kipindi hiki nafasi zimejaa watu wa kazi. Eti kila weekend kuna show inafanyika mahali fulani. Kama sio muziki basi kuna msanii anasimama kuhosti shughuli fulani. Ndio mambo yalivyo. Waswahili wanasema kila msimu na mazao yake, ndivyo ilivyo. Kwa upande wenu wasanii, katika kipindi hiki cha msimu wa sikukuu ni wakati wenu wa kuvuna fedha. Katika kipindi chote hiki cha mwisho wa mwaka, sherehe huwa nyingi sana. Ukiachilia mbali sherehe, ni kipindi ambacho show huwa nyingi kila kona nchini. Tumeshuhudia tamasha la Fiesta likizunguka mikoa kadhaa ya Tanzania. Wasanii mmevuna fedha kupitia show hizo. Juzi Jumamosi usiku ilikuwa ni kilele cha msimu wa Fiesta kwa kufanyika show ya kibabe sana pale viwanja vya Posta Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Wasanii mlikuwa pale kama wote, ilikuwa balaa. Ukiachana na show ya Fiesta kuna Wasafi Festival ambalo pia limepiga miji kadhaa ya Tanzania kabla ya kukutana na rungu la BASATA baada ya kukiuka sheria za baraza hilo na kufutiwa kibali cha kuendelea na tamasha hilo kwa muda usiojulikana. Wasanii kadhaa wameperform kwenye tamasha hilo. Pesa ndefu imepigwa. Zipo show nyingine nyingi katika kumbi mbalimbali nchini, ukiwemo ukumbi wa taifa wa burudani Dar Live uliopo Mbagala Zakhem kama nakumbuka. Zote hizo ni show na wahusika ni ninyi wasanii. Napenda kuwakumbusha kwamba huu ni msimu wa show, utakuja kwa kasi kama hii tena mwakani. Kwa maana hiyo ni muhimu kutumia fursa na kukumbuka kutunza pesa. Panga matumizi sahihi ya fedha zako. Usijisaulishe ukadhani kuwa show hizi zitakuwa kila siku. Hapana bwana, ni msimu tu. Inawezekana kwa wasanii wenye majina makubwa show zikawa ni sehemu ya maisha yao. Kila siku wapo mikoani wanapiga show. Baada ya kuzunguka mikoa kadhaa wanapiga show za kimataifa, ni sawa, lakini mjue kuwa nazo zina mwisho. Ushauri wangu wa bure, mfikirie kesho yenu. Ipo mifano mingi tu kwa wasanii ambao enzi zao walikuwa na majina na walitengeneza fedha nyingi sana, lakini sasa hivi ni choka mbaya sana. Hiyo ni kwa sababu hawakufikiria kesho yao. Mnapaswa kuishi kwa mipango. Ishi leo yako huku ukiangalia kesho katika jicho la tatu. Hakuna atakayekuja kukupa msaada kesho mambo yakikuharibikia. Itakuwa rahisi kwako kuishi maisha mazuri baada ya kuchuja ikiwa leo utawekeza. Angalia wasanii wa zamani ambao waliwekeza kwenye mashamba, viwanja, biashara na kadhalika, namna wanavyoishi maisha mazuri sana leo hii. Lakini wale ambao walitumbua wakijua sanaa haina mwisho, leo wanataabika vibaya sana. Kwa msimu huu wa mavuno, kama hukuwa na mipango, anza kujifunza kipindi hiki. Msimu huu ukiisha, angalau uwe umefanya uwekezaji. Ukiendelea kufanya hivyo kwa muda mrefu, utashangaa namna maisha yako yatakavyobadilika. Lazima ufahamu kuwa huwezi kung'aa siku zote. Kabla ya Alikiba, Nandy, Maua Sama na Diamond tunaona leo hii, kulikuwa na Juma Nature, mtu kama Mr. Nice, KZT, Bushoke, Jide, ZB, Afande Sele na wengine wengi kibao ambao waliwika kwelikweli enzi zao. Kabla ya Rich, Mona Lisa, Miriam Ismail, Chuchu, Aunty Ezekiel, Ray na JB tunaoona leo hii, kulikuwa na Mzee Kipara, Mzee Small, Mama Hambiliki, huyu marehemu kwa sasa, Bihindu na wengineo wengi sana. Star mjanja ni yule mwenye kuijenga kesho yake angali ana nguvu leo. Usipokuwa makini utashangaa baadaye unageuka ombaomba. Kila ukikutana na mtu unayemfahamu unaishia mizinga tu. Bro, nipate hata kitu cha tano hapa. Maisha gani haya? Wakati huo utakuwa una jambo moja tu la kujivunia, kwamba ulikuwa msanii mkali enzi zako. Najua mnawajua wasanii wengi wa zamani ambao kila ukikutana nao wanaishia kusema mimi ni mkali, nilikuwa najaza uwanja mzima peke yangu. Itakusaidia nini sasa wakati mapeni yote huna? Amkeni washikaji, na watakeni heri nyote katika msimu huu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Yule yule msema kweli, Joseph Shaluwa.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo.
Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu.
Eh?
Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.